Moja ya show ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile show ambayo alifanya Harmonize kule Dodoma, na ilifanyika siku tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Moja ya show ambayo watu wengi walifahamu vitu vingi, lakini pia watu walipata burudani ya kutosha kwa sababu Harmonize alionyesha uwezo mkubwa na kuperform live band, kitu ambacho hajawahi kufanya kabisa kwenye muziki wake, na hii ilidhihirisha kabisa kwamba Harmonize ni moja ya msanii ambaye yuko vizuri kabisa kwenye swala zima la live band, na watu wengi wakampongeza, lakini pia aliweza kufunguka vitu vikubwa ambavyo hatukuwahi kuvijua kabisa, na hii ikadhihirisha kwamba Harmonize kumbe alikuwa akiteseka kwenye mahusiano yake ambayo yamepita. Na Harmonize aliweza kufunguka vingi kwamba kipindi ambapo yuko kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper kuna vitu ambavyo vilimuumiza na jinsi ambavyo alikuwa akitumia muda wake, pesa zake kwenye mahusiano hayo, lakini mwisho wa siku ni kwamba hakupata chochote na akaamua kumove on kwa Jacqueline Wolper kwenda kwa mwingine ambaye ni Sarah. Na tulikuwa tunajua kwamba sababu ambayo imemfanya Harmonize na Wolper kuweza kuachana ni kwamba baada tu ya Harmonize kumpata mzungu, lakini kumbe sio hivyo ambavyo tunafahamu. Na siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 tukaweza kufahamu kweli yote. Lakini kwa upande wa Jacqueline Wolper akaweza kupaniki sana, kitu ambacho watu wengi wakasema he, inakuwaje tena kwamba kile ambacho ametuambia Harmonize ni uongo ama vipi? Lakini baadaye tukaambiwa kwamba Harmonize kile ambacho amekiongea ni ukweli kabisa, kwa sababu kuna interview mbalimbali ambazo alishawahi kufanya Jacqueline Wolper na kumshushia lawama Harmonize kwamba ndo mtu ambaye amesababisha penzi lake kulivunja bila sababu ya msingi, na inasemekana kwamba yeye alikuwa akidhani kwamba Harmonize amemwacha kwa sababu ya kumpata Sarah, lakini Harmonize akasema kwamba amemwacha Jacqueline Wolper kwa sababu ya kupata bwana mwingine, yani kwamba kuna bwana mwingine ambaye alikuwepo ambaye ameweza kuvunja mahusiano yake. Lakini pia Harmonize akaamua kufunguka vitu vingi sana ile siku ya tarehe 8, na tukafahamu kwamba, na akaweza kutufahamisha kwamba mpenzi wake yule Sarah ambaye ni mzungu ana ujauzito, na kitu ambacho akaweza kuwa surprise watu wengi wakashangilia sana kwamba Sarah ana ujauzito wa miezi kadhaa, kwamba hivi karibuni tu anaweza kupata mtoto, na kitu ambacho watu wengi wakampongeza Harmonize kwa sababu kama unakumbuka kwamba hizi stories za kwamba Sarah na mimba zilianza muda sana, lakini hatujawahi kuona tumbo kwamba, na tukaamini kabisa kwamba hizi story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni za uongo tu, lakini Harmonize akatufahamisha vile. Sasa maswali yakawa mengi kwamba mtoto atakuwa wa kiume, wa kike, na bado miezi mingapi ili Harmonize aweze kupata mtoto, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakitamani sana kuona kopi ya Harmonize ikoje, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa na watoto. Kwa mfano tukichukulia mfano Diamond pia amekuwa na watoto sasa hivi zaidi ya watatu, lakini Harmonize tangia amekuwa na Sarah sasa hivi ni zaidi kama miaka miwili mitatu, lakini bado hatujaona mtoto kabisa. Hata taarifa kwamba Harmonize labda amezaa nje na nini hatujawahi kusikia, lakini aliweza kutufahamisha kupitia jukwaa la Jipoze na Twist kule Dodoma kwamba Sarah na ujauzito. Lakini sasa kwenye mtandao wa Instagram kumekuwa na story ambazo zimenifanya mimi nikusogezee hii story kwa undani zaidi ili uweze kufahamu na wewe pia, na uniachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho watu wamekuwa kijadili, wewe unakisikiaje ama unakichukuliaje? Kwa sababu watu wamezidi kupekua mafaili na kugundua kwamba inaweza kuwa kile ambacho amekizungumza Harmonize kwamba Sarah ana ujauzito si kweli, kwa sababu ukiangalia picha ambazo anaposti Sarah sasa hivi zinaonyesha kabisa kwamba sio mtu ambaye ana ujauzito. Lakini maswali yamekuwa mengi kwamba kwa nini Harmonize alizungumza vile, kwa sababu angalia hizi picha ambazo anaposti Sarah hazionyeshi kabisa kwamba Sarah ana ujauzito, kwa sababu Sarah amekuwa akionekana mara nyingi anakula bata na anaogelea na nini, lakini tumbo hatulioni. Lakini kitu ambacho kimetupa wasiwasi ni kwamba inaweza kuwa ni kweli Harmonize alichokizungumza kina ukweli ndani yake, kwa sababu Sarah sasa hivi haonekani kabisa na Harmonize, kwamba popote ambapo atakuwepo Harmonize zamani ilikuwa anaonekana na Sarah, kwamba Sarah anakuwa pembeni yake, lakini sasa hivi haonekani kabisa. Hii pia imetupa wasiwasi kwamba inaweza kuwa hizi picha na video ambazo anaposti Sarah ni za muda mrefu, kwamba zilikuwepo tu hizi picha alipiga kipindi hiko, lakini sasa hivi ana mimba, yupo nyumbani anajisikilizia kwenda kujifungua. Kwa hiyo anaamua kuposti picha ili akaunti yake iwe active, kwamba watu wasiwe wanamuona kimya, wazidi kumuona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wameendelea kutoa comment mbalimbali kwamba kwa nini hajaposti picha yoyote ambayo inaonyesha kwamba ni mjamzito. Hilo ndo swali ambalo watu wengi wanazidi kujiuliza na bado hatujafahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini ukweli ni kwamba hadi sasa hivi hakuna chochote ambacho tumekiona kwamba Ni kweli Sarah ana ujauzito, kwa sababu picha zote ambazo amekuwa akiposti kwenye mtandao wake wa Instagram hazionyeshi kwamba ni mjamzito. Amezidi kuwalabata na kucelebrate tu.
Dodoma, niwaambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Kwani wa Tanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kijana yenu katika saa zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza around. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alivyoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Rich Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akanambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Anapiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana.
Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini demo anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sarah sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano. Lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sarah ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya.